Rasulillah. Thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an amewasifia watu wenye akili, akasema baada ya ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Wallah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an amewasifia watu wenye akili. Akili ni nini? Na kwa nini akili imepewa jina akili isipewe jina jingine? Wasomi wakasema kuwa akili imepewa jina akili kwa sababu yaqilu sahibahu ani tawarruti fil mahali, kwa sababu akili inamzuia mwenye nayo asijihusishe na mambo ambayo yatamwangamiza. Hiyo ndio akili, kwamba hili lina madhara unaliacha, lile litanidhuru unafanya nini? Kinyume chake, ukijihusisha na mambo ambayo yatakudhuru wewe akili huna. Nimeeleweka bado hapo? Nirudie. Akili imeitwa kuwa akili kwa sababu inamzuia mwenye nayo kujihusisha na mambo yatakayomdhuru au kumpeleka katika kuangamia. Ukijihusisha na mambo yatakayoidhuru nafsi yako au kukupelekea katika kuangamia, wewe maana yake huna nini? Huna akili. Sallallahu alaihi Muhammad. Ndio yale atafakuru saa khairun min alfi raka, katika riwaya min alfi sana, ndio. Naam. Kwa ndugu zangu, tutumie akili zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala amewalaumu watu ambao hawazitumii akili zao ipasavyo, akasema walaqad dhara'na li jahannama kathiran mina lahum qulubun la yafqahuna biha, wana akili hawazitumii kufikiria, kutambua kwamba hii ajenda ya haki sio ajenda yao, ni ya watu ambao wana malengo yao kupitia neno haki. Naeleweka bado? Bado kidogo, eh? Sheikh anaambia bado kidogo. Atafakuru saa khairu, tufikiri. Na ndio maana Al-Fudail ibn Iyad alipoulizwa ma afdal ma u'tiya ar-rajul, ni kitu gani bora katika vitu ambavyo mtu anatakiwa kupewa, akasema gharizatul aqli. Mtu apewe nini? Apewe ubongo, apewe brain. Ukipewa brain basi umepewa kitu kikubwa sana. Akaulizwa, je, mtu endapo kapewa akili za kufuata mfumo, hawezi yeye mwenyewe kufikiria mambo yake na kufanya maamuzi, aweje? Akasema fa adabun hasan, mtu huyu ajitahidi kuwa na nini? Na adabu. Na miongoni mwa adabu Uislamu unatufundisha kuwa na tabia ya kusubiri. Riziki hagawi binadamu, riziki anagawa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Juzi nilikuwa pale Najari nikatoa mfano huu. Siku moja Alimamu Shafi alayhi rahmatullah alipishana kimawazo na mwalimu wake Al-Imam Malik. Al-Imam Malik anasema Allahu musabbibul asbab, Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliyeweka sababu zote na yeye ndiye ambaye anatoa. Al-Imam Shafi akasema la budda min al-asbab, mwalimu wangu nimekubaliana na wewe, lakini lazima tufuate zile sababu. Akaondoka Imam Shafi hajakubaliana na mwalimu wake Al-Imam Malik. Kufika njiani, Imam Shafi akamkuta mzee ananyanyua loba lilojaa tende linamshinda. Akamuuliza, mzee, nikusaidie? Na mzee akamwambia, nisaidie kijana wangu. Akamsaidia kubeba lile loba la tende mpaka nyumbani kwake. Kufika nyumbani kwake, mzee akachukua kipafu cha tende, sehemu ya tende, akamchotea Imam Shafi, akampa, bwana kijana wangu, nashukuru kwa msaada wako. Imam Shafi akachukua sehemu ya tende akala, nyingine akaenda nazo kwa Imam Malik mwalimu wake. Kufika kule akampa, mwalimu wangu, nimepata tende bwana, njiani nimekuta mzee ana tabu, nikamsaidia akanipa tende, sehemu nimekula, sehemu nimekuletea wewe. Imam Malik akamwambia, umeona, mimi nilikwambia kwamba Allahu musabbibu al-asbab, wewe umepambana na sababu, alafu mimi nimekaa umeniletea, nimekula, hata sijaenda kubeba gunia. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Kwa hiyo hali inapobana, usipeleke lawama zako kuwapelekea watu, hapana. Mwenyezi Mungu yeye ndiyo nani? Lakini hilo linategemea kwamba gharizatul aqli, akili yako inachambua mambo. Kwa hiyo afdalu ma utiya rajul, kitu bora ambacho mtu anatakiwa kupewa ni nini? Ni akili. Ukikosa adabun hasan. Akaulizwa, je, akikosa adabun hasan afanye nini? Jambo gani bora? Al-Fudail ibn Iyadh akasema fa akhun salihun yastashiru, atafute mtu wa kumuongoza. Unapokuwa mwenyewe kuchambua mambo huwezi, tafuta mtu mwema afanye nini? Akuongoze. Na leo tuna viongozi wetu wa dini, tusikilize maneno yao. Juzi nilikuwa nazungumza pale Kariakoo, nimesema Sheikh Jongo kila siku Manyema pale anasema watu wanasema mimi nimepokea bahasha, nimepokea bahasha. Sasa wewe bahasha uliokuwa nayo na ndoa yako ile imechoka kuendea mkenda, hiyo bahasha iko wapi? Maisha yetu na maisha ya viongozi wa dini ni yale yale. Hizo bahasha wanaenda kuzitolea wapi? Fa akhun salihun yastashiru. Mtu ukikosa kuchambua mambo, uwezo huna, ukiwa hauna adabun hasan, uwe na mtu wa kushauri. Akaulizwa, endapo mtu atakosa mtu wa kumshauri, akasema hivi, fasamtun hasan, funga mdomo wako. Ukiwa huna mtu wa kushauri, usiwe mtu wa kufanya nini, wa kuropoka ropoka kusema sema. Na hii ina maana ya kusema maneno, lakini ina maana ya kuandika kwenye mitandao ya kijamii. Unaona kuna watu wanazungumza maneno yasiyokuwa na kichwa na miguu, na wewe unaenda kufanya nini? Kucomment au unaenda kuchangia na wewe tena Muislamu. Kiongozi wako wa dini anasemwa, wewe pia unaenda kufanya nini? Shabani anatuambia roboti. Wapo wengine vichwa vyao wanavijua wenyewe. Mtu anaona kiongozi wake wa dini anasema, na wewe yupo ana type pale. Wamezidi. Akaulizwa, endapo mtu kusema ndio tabia yake, hawezi kufunga mdomo wake, domo lake lazima aliseme. Hali mtu ikoje? Al-Fudhail ibn Iyadh akasema fa mautun ajil, huyo asubirie kufa. Huyo asubirie nini? Asubirie kwenda jela, asubirie kuvunjika mguu. Kama hata kukaa kimya mtu hawezi, afanye nini? Asubirie kufa. Kwa ndugu zangu, ni maneno ya kuzungumzwa, atafakuru saa khairun min alfi rakaa. Ufikiri kwa muda fulani. Saa sio lazima ufikiri saa zima, dakika 60 nzima unafikiri, hapana. Saa kwa maana ya sehemu kidogo ya nini, ya muda. Umefikiri dakika 5, dakika 10, dakika 15, ndio atafakuru saa khairun min alfi rakaa. Na saatin. Haya, wamekuelewa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.